Usiku wa kuamkia leo Disemba 3 mwaka 2019 jijini Paris nchini Ufaransa zilitolewa tuzo za Ballon d'Or, ambapo katika tuzo ya mchezaji bora mshindi aliibuka ni nyota wa timu ya Barcelona na taifa ya Argentina Lionel Andres Messi. Nyota huyo alitangazwa mshindi na mshereheshaji wa tuzo hiyo ambaye alikuwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Ivory Coast Didier Drogba, hivyo kumfanya Messi afikishe tuzo sita za Ballon d'Or na kuwa mchezaji mwenye tuzo nyingi zaidi. Katika kuwania tuzo hizo, Messi alikuwa anashindana na mpinzani wake wa muda mrefu Cristiano Ronaldo ambaye ni mshindi mara tano wa tuzo hiyo pamoja na mlinzi wa Liverpool na timu ya Uholanzi Virgil van Dijk. Miaka ambayo Messi ameshinda tuzo hiyo ni kuanzia mwaka 2009 ambapo alishinda mara nne mfululizo hadi mwaka 2012 aliposimamishwa na Ronaldo ambaye alibeba kuanzia mwaka 2013 na 2014 kabla ya Messi kurudi tena kushinda tuzo hiyo mwaka 2015. Mwaka 2016 na 2017 Ronaldo akashinda tena na mwaka 2018 kwa mara ya kwanza tuzo hiyo ikaenda nje ya wachezaji hao wawili katika kipindi cha miaka 10 ambapo kiungo wa Real Madrid na timu ya taifa ya Croatia Luka Modric alitoa tuzo hiyo. Mwaka 2019 Lionel Messi ameshinda tuzo hiyo tena ambapo inaelezwa kuwa amesaidiwa na takwimu zake binafsi kutokana na timu yake ya Barcelona kushinda taji la Liga peke yake, huku yeye binafsi akiibuka kuwa mfungaji bora barani Ulaya. Katika tuzo hizo mchezaji bora kijana chini ya umri wa miaka 21 alikuwa ni De Ligt wa Juventus ambaye alikuwa na mwaka mzuri sana akiwa na timu ya Ajax ya nchini Uholanzi, na golikipa bora alikuwa ni Alisson Becker wa Liverpool na timu ya taifa ya Brazil.